Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumzia Injili, ukiona wewe unafanya kazi ya Injili na ukutani na misukosuko, ukutani na shetani, basi elewa bado wewe uko chekechea. Maanake ufanye katika vile viwango ambavyo Mungu anavitazama. Watu walikufa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania. Sasa baya zaidi, Biblia inasemaje? Waliuawa kwa kutumia msumeno. Ukiangalia Al-Shabaab wale wa Somali wanavyomuua mtu, wanavyomchinja mtu, mwanadamu anavyochinjwa rahisi kabisa ni kwa kutumia kisu. Kisu kinanolewa vizuri, linakuwa bapa zuri, lakini pia hawamchinji kupitia huku mbele. Mwanadamu huwa anachinjwa hapa nyuma. Bwana asifiwe sana. Dakika chache tukishakufa. Msomali yani anapomuua mwanadamu, ukiangalia kwenye zile clip, yani dakika chache sana tayari mtu ameshakufa. Lakini mtu anayechinjwa kutumia msumeno hawezi kufa kama aliyeuawa na kisu. Msumeno unakata hivi, twende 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 twende. Lakini yale mateso yote walikuwa wanapata kwa sababu gani? Wakati wanamkata, labda walikuwa wanaamini anaweza akasema jamani, basi acheni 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 acheni. Yaani wewe unamtisha nini shetani? Yaani unachomsumbua nini? Yaani anaona kabisa huyu ni rafiki yangu huyu, amebadilisha jengo tu. Unajua wakati nasoma kitabu cha Kutoka, unaona Biblia inasema wakati yale mapigo yanapotolewa, pigo la tatu juu ya Farao. Pigo la tatu Farao anamwambia Musa, nitakuruhusu uende ila usiende mbali. Musa anamwambia tunaomba twende mwendo wa siku ngapi? Tatu. Farao anasema msiende mbali. Tafsiri yake ile, Farao alikuwa anavaa taji, ile taji yake hapa mbele ilikuwa na picha ya nyoka kobra. Maana yake nini? Farao alikuwa mtumishi wa shetani. Anavyosema usiende mbali, anamwambia Musa msiende mbali, maana yake ni hivi. Hata leo kanisani wewe unaweza ukasema mimi nimeokoka, ukatoka huko kwenye dini ya wazazi wako, nimeokoka mimi sasa nasali Free Pentecost. Unakuja hapa ukiwa moto, tukitangaza maombi upo, tukisema utoaji upo, tukisema ibada upo, tukisema praise upo, kazi za mikono upo, lakini siku zinavyozidi kwenda unazidi kupoa. Shetani anataka usiende mbali. Mwisho unakuwa ni mtu wa dini tu, unakuwa umebadilisha jengo tu, umetoka Roman Catholic umeingia Free Pentecost basi. Lakini la ziada la kwamba unamtikisa shetani hauna. Amen wapendwa, amen. Mungu atusaidie. Ndio maana sasa leo natamani tujifunze habari za Roho Mtakatifu ili tunapofanya kazi ya Injili tuwe tuna uwezesho. Kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Yesu wakati anaona njaa, shetani akaona hapa hapa na mimi ndo ninaposafiria. Adamu wa kwanza nilimwangusha kupitia kula, na huyu wa pili naye ataanguka kupitia kula. Sasa kama wewe mwana wa Mungu, geuza hilo jiwe liwe mkate. Alimwambia vile makusudi akijua Yesu sasa hivi ana njaa. Hata sisi leo kanisani hapa kila mtu anajaribiwa kutokana na hitaji lake. Mtu anayependa pesa ndipo shetani atamwangusha kupitia pesa. Mwenye kupenda wamama kuoa wanawake wawili watatu kama sisi Wangoni asili yetu, ataangushwa kupitia huko huko. Mwenye kupenda pombe ataangushwa. Yaani atakaa kanisani lakini akipita akiona watu wanakunywa bia, vile vingano vinapanda na povu, anajilamba. Siku moja ataanguka. Siku moja ataanguka. Amen. Amen. Lakini Yesu alipata uwezesho. Sasa tunaanza kuona ile nguvu ya uwezesho. Yesu akasemaje? Imeandikwa. Pamoja njaa inamuuma, lakini akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno jema litokalo kwa nani? Kwa Baba. Amen. Leo hiyo andiko lina tafsiri gani? Mtu hataishi kwa CV zake alizopata darasani. Mtu hataishi kwa urithi wa baba yake na mama yake. Mtu hataishi kwa mashamba aliyoachiwa na baba yako kijijini huko. Utaishi kupitia neno la Bwana. Hata kama una elimu kubwa, Yesu anaweza kukupa kazi nzuri. Hata kama una urithi kwa wazazi wako, Bwana anaweza akakukumbuka. Haleluya. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu gani? Yeye anasemaje? Anawapa nguvu wazimiao. Yeye tena anainua wanyonge kutoka mavumbini ili awaketishe na wafalme. Na Mungu huwa hafanyi kitu cha kawaida. Mungu anapofanya anafanya kwa ukubwa ili akutofautishe kati ya wanadamu, na yeye ni Mungu Yehova. Yehova huwa anafanya vitu tofauti.
Uona unataka kupokea. Haya, wengine wanaambiwa, yani mijini huko kuna mambo ya ajabu. Nimepita sehemu moja Kionda pale Morogoro, mtume mmoja anawaambia washirika wake, simameni. Watu wakasimama. Haya, chukua funguo yako kwenye mfuko wako. Watu wanaingiza mkono mfukoni, wanatoa funguo, funguo ya gari. Chomeka kwenye starter. Mtu anachomeka. Yaani si umeshakuwa wewe mbumbumbu kabisa, zombi. Haya, piga starter. Wewe ni kichaa. Hakuna vitu vinapatikana bure. Unaposoma masomo ya science, kila kitu kina chanzo. Kila kitu kina chanzo. Asiye na chanzo ni Mungu tu. Sasa wewe huna uchumi wowote, hufanyi kazi yoyote, kama mabinti zangu ndio mmekaa mnasubiri kuolewa, tena unapanga kabisa nataka mwanaume anayenioa awe na funguo tatu, funguo ya nyumba na funguo ya gari, utakaa sana. Haleluya. Ona msubiri nani? Baba yako ana basikeli. Yaani nataka mwanaume mwenye gari wakati baba yako hata basikeli yake. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Mimi huwa nataka mabinti wanajitambua. Nataka kanisani vijana ambao wanajitambua. Kijana mpaka leo unanyoa ndevu, unaenda kwa mama kuomba mchuzi, wewe umefyatuka. Yaani unanunua wembe, baba yako anatolea ndevu kona hii, wewe uko kona hii. Alafu unaenda unakula chakula, mchuzi umeisha, unaenda jikoni, maza, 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 niongezee mchuzi. Wewe ni taila. Ila tu muda wa kupeleka mirembe bado. Tena mwingine anakuta kamaliza chuo kikuu, anashinda tu kwenye sofa, kalala hivi. Yuko na simu yake kubwa. Dada, dada, chai tayari. Dada wa kazi anasema chai tayari. Kaka, Lete. Akishakula tena. Hivi huyu ni mtoto au zombi? Leo nataka upone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fanya kazi zako, fanya shughuli zako, ingiza mapato yako. Huwa mimi nawaambia kanisani kwangu, akili kichwani, Yesu moyoni, cheki mfukoni, hela benki. Na kama washirika hawataki kufanya kazi, hawana Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima afanye kazi. Amen. Kanisa linaendeshwa na sadaka. Kanisa lolote, yani huduma yoyote duniani unayoiona, service yoyote inakwenda na sacrifice, sadaka. Hapa hili kanisa lipo kwa sababu sadaka tunatoa washirika. Sasa yule ambaye anaona muda wa sadaka anakimbilia chooni, huyo anataka kuua kazi ya Mungu. Hataka kuua kazi ya Mungu. Lakini mtu yoyote yule mwenye akili anajua kabisa hakuna service, hakuna huduma duniani inapatikana bure, haipo. Haipo. Oh, mbona Biblia inasema toeni, mmepata bure, toeni bure. Wewe unaelewa vizuri maandiko hayo? Unaelewa pale ilikuwa lengo lake ni nini Yesu? Unafahamu hicho kitu kilichokalia kimekuja na nyimbo za vitabuni. Sasa ukituambia bure tutoe bure, haya hiki kiti umepewa bure dukani? Hapana. Spika hizi tunazopiga mmepewa bure dukani? Hapana. Yaani kanisa linaendeshwa na sadaka. Yesu katika utendaji wake wa kazi alikuwa hana wizara yoyote zaidi ya wizara ya nini? Ya fedha. Wizara ya fedha ilikuwa hivi. Sababu alikuwa ameenda naye siku moja, amefika kwenye kisima cha Yakobo pale. Alipofika pale akasema njaa inaniuma, nendeni mjini mkanunue chakula. Sio nendeni mkakope. Nendeni mkanunue nini? Chakula. Walienda mjini kununua chakula kwa sababu walikuwa na nini? Walikuwa na fedha. Kwa hiyo hakuna huduma inayoenda bure, asikudanganye mtu kabisa. Na siku zote nataka nikwambie, ukitaka kubarikiwa, jitahidi utie mkono kwenye ibada ya matoleo kanisani kwako, usiache. Amen.
Mimi hapa nimesafiri, nimekuja hapa juzi, nilikuwa wakati najitambulisha niliwaambia ni sadaka wametoa watu Marekani, wamenipa mimi nauli ya kuja hapa. Ndio hapo naweza kujifunza hakuna kitu cha bure.
Ofisi ya mtendaji kata anayoishi. Ada ya cheti ni shilingi 10,000 tu ambayo italipwa benki.
Bwana asifiwe. Sasa lazima kanisa la Afrika lifike mahali liwe lina uwezo pia na leo likatuma wamishonari. Yaani wa Tanzania ifike mahali na sisi kanisa la mahali hapa tuwe tunaanza kuchanga hela, anaondoka baba yetu wa kiroho labda na wazee wa kanisa na mashemasi na vijana wawili watatu, wanaenda Msumbiji kupanda kazi ya Mungu mpya. Kuweka kwenye nafasi mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, ameangalia tu ana kazi fulani akamweka kwenye nafasi, matokeo yake huyu mtu ana kazi nzuri lakini hatoi zaka. Hatoi. Sasa hana roho. Na mimi niisha hapa, mtu ambaye halipi zaka kanisani kwangu hawezi kuwa kiongozi hata siku. Siwezi nikakaa na jambazi ofisini. Tutapanga nini? Vurugu tu zitakuwa hapa. Yaani mimi msimamo wangu toka nimekuwa mchungaji, mtu atoi zaka hapewi hata kusogeza kikapu cha matoleo, hapewi hiyo nafasi. Hapewi. Hapewi. Mnaingia kwenye migogoro wachungaji wengi. Mnakaa fanya kazi ya Mungu kwa shida, mamioyo yanatanuka, kesho tunakufa. Umekaa na wezi kwenye kazi ya Mungu. Eti tu kwa sababu tu ana hela, sababu tu ni mfanyakazi, sababu tu ana duka kubwa, umempa uzee wa kanisa, zaka hatoi. Sasa huyu mtu atafanya nini hapo? Sana sana atakuja kuwa mwiba kwako. Atakuja kuwa mwiba kwako. Biblia inasemaje? Waamuzi, ukisoma kitabu cha Waamuzi, Israeli walikuwa kila siku wanamkosea Mungu, wanatubu, wanamkosea Mungu, wanatubu. Mwisho Mungu akasemaje? Nitaacha mataifa fulani yawe mwiba kwako. Mchungaji pia, kama hutaki kufuata falsafa za kiroho za kuchagua watu kanisani kwenye nafasi zozote kupitia neema ya Mungu aliyoiongoza kwenye Biblia, lazima mwisho wake Mungu atakupa mwiba. Huo mwiba special kwa ajili ya kukuchoma. Wanashangaa ukisafiri kidogo, ukirudi wanashangaa walikuwa na kikao kwa mzee wa kanisa. Wanakujadili mchungaji. Huo ndio mwiba wako na uliusogeza mwenyewe ofisini. Utakuwa mzee rabasa rakata twende twende twende, na upeleka kwa mchungaji kiongozi, ukaingia mikono, uwe mzee wa kanisa. Umempima, umemjaribu, amejazwa Roho, anatoa zaka, anatoa shukrani na nadhiri. Hafanyi yote kazi ya Mungu watu wakiwa wanafanya, yeye akija, wewe sogeza tofali hizo, wewe lini utasogeza? Naona kanisa limetulia. Sasa ndio viongozi tulionao nyakati za leo. Kazi yako ni kuamrisha kusogeza. Sikiliza nikwambie mchungaji mwenzangu, unapomchagua mwenye hela kuwa mzee wa kanisa, hawezi kwenda kuhudumia watu wenye matatizo. Kwa mfano anafanya kazi benki. Tuchukulie tu mfano anafanya kazi benki. Anaingia asubuhi, anatoka saa 2, saa 3 usiku. Wewe huku kuna mtu ana mapepo, anatakiwa akakemee pepo. Haya, mzee kakemee pepo, niko ofisini saa ngapi? Na wewe uko Dodoma kwa kikao. Amina. Kuna mtu, kuna nafasi ukimpa anafiti. Kwa mfano, mtu kama huyo akiwa mwenyekiti wa ujenzi anaweza kufanya. Jumapili anakuwepo kanisani, ataweka mikakati yake na atasema kabisa kwamba jamani, hapa tuna ujenzi, tunaomba 1 2 3 4 5. Lakini kwenye uzee wa kanisa huu wa kupambana na mapepo na nini, weka mtu ambaye atakuwa neutral any time. Ukimpigia tu simu anaacha, kama ni mfanya biashara wa maharage anaacha, anaenda kukemea pepo. Amen. Lakini zaidi sana lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa leo tuna watu wa praise hapa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Uongo pia? Hawajajazwa, wako hapa. Tusimame. Oh, yeah.
Leo usiku kama hutasifu tena, kwani naenda wapi? Haleluya. Huyo huyo kwa vile hana Roho Mtakatifu, wakimkwaza kidogo tu, nyanyuka basi, wamenikwaza, sijisikii kabisa, yani leo sijisikii. Huyu mtu shida yake hajajazwa. Na wewe kama umeamua kuja kanisani na umeamua kujazwa Roho Mtakatifu ili uwe mtumishi wa Mungu, simamia haki ya Mungu, hata kama utabaki peke yako, simama. Bwana asifiwe. Amen. Madhabahu ya kioo inaletwa, mchungaji anasema, oh, ashukuriwe Mungu, dada fulani pale amenunua madhabahu hii, njoo hapa tukuombee baraka za Bwana. Na nyinyi kanisa nyanyukeni, nyosheni mikono yenu huko, na mimi tunamuombea. Kuna mtu mwingine wakati huyu anaombea, na mimi lazima nitajibu mapigo, na mimi lazima nitajibu mapigo. Sasa wewe hujasikia sauti ya Mungu. Ndio Anania na mkewe, sura ya 5 Matendo. Tena kauza, alivyouza kufika nyumbani, zingine kaficha. Alipoenda kanisani, hapo tena kuna jambo lingine zuri. Tunatakiwa kanisani zile karama zile tuzitafute. Petro kilichomsaidia pale ni karama ya kupambanua roho. Ile karama ilipomtazama tu Anania, akasema, Anania, inakuwaje shetani amekuja moyo? Anania akashangaa, mambo tumefanya chumbani mimi na mke wangu. Petro anajua, alisahau kwamba hata Elisha alikuwa kipindi cha Israeli. Washami walikuwa wakipanga tu vita, Elisha anawaambia jamani, wanapita njia fulani, pigeni. Amen. Lazima tutafute karama ya kupambanua roho. Hata mchawi akiingia kanisani kwetu, ile karama inamuona huyu mwanga huyu, mashemasi toeni mwanga huyu, anaondoka. Lakini leo tunakaa na wachawi, yani wanahamia kabisa, wanajenga na vibanda vitatu, cha Elia na cha Musa na cha Yesu, wako ndani ya kanisa.